Huyu mchizi ni kama vile anamlazimisha huyu dada kuwa kwenye mahusiano na huyu dada. Hataki. Huyu dada jina lake anaitwa Harriet. Ameolewa na huyu mchizi anaitwa Oscar, na Oscar ana pesa kinoma, lakini Harriet anamisi kinoma ex wake. Hiki chuma ex wake kinaitwa Jamali. Hiki chuma kilikuwa kinamkuna kinoma huyu bibie Harriet, kinampelekea moto hadi kwenye maji. Oya, hiki chuma kilikuwa kinakuna sio poa, na ndio maana bibie anakimisi hiki chuma. Leo mara ghafla hiki chuma Jamali kimeletwa kwa huyu tajiri kimfundisha huyu dada kuogelea. Kumbe huyu dada ni ex wake, na mara ghafla wanapasha vipolo. Oya, Harriet ananogewa kinoma mpaka anatoroka, anatoka kwa huyu tajiri anakuja geto kwa hiki chuma. Mchezo huu hapa utazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho wanasema kina madhara sana ila wewe kukiacha imekuwa ni ngumu kinoma? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa In His Arms. Filamu inaanza, pana hiki chuma kinaogelea. Hiki chuma kinaitwa Jamali, na Jamali yuko na mwanae sana, na huyu mwanae sana anaitwa Ugo. Mara ghafla pembezoni anakuja huyu mama anakaa, na hiki chuma Jamali kinamchukia kinoma huyu mama. Hiki chuma kinaondoka kinasepa, lakini huyu mama anakifuata anakiita, Jamali, Jamali nakuomba tafadhali, Jamali naomba tuzungumze. Lakini hiki chuma kinamjibu, nishakwambia, nishakwambia sitaki shobo na wewe, embu usinifuatilie, achana na mimi. Basi hiki chuma kinasepa. Basi huku upande wa pili pana huyu dada. Huyu dada anaitwa Harriet. Harriet ameolewa na huyu tajiri, ana pesa kinoma, lakini Harriet ni kama hana hisia na huyu tajiri, na huyu tajiri anamlazimisha, anampa zawadi. Basi siku ambayo inafuata huyu tajiri na Harriet wanatoka, lakini leo mara ghafla, huyu si ex wangu Jamali huyu, halafu ndio alikuwa ananikuna kinoma. Yani huyu mkaka alikuwa ananipelekea moto hadi kwenye maji. Na hiki chuma kinamwona ex wake ameolewa. Basi kila mmoja anaendelea na mitikasi yake. Hiki chuma Jamali kimekuja gym, kipo na mwanae. Chuma kina hasira kinoma, chuma kina mawazo kwa sababu kimemwona ex wake ameolewa. Basi chuma kinakuja gym, kinapiga tizi kinoma, kina hasira. Basi huyu dada Harriet anarejea mjengoni. Hapa mjengoni anapewa kila kitu na huyu tajiri, lakini Harriet ana huyu mdogo wake ni kama vile mwizi hivi. Basi siku zinaendelea kusonga mbele, Harriet anaendelea kulazimishwa na huyu tajiri, lakini Harriet hana hisia kabisa na huyu tajiri Oscar. Basi upande wa pili kwa chuma Jamali, hii leo mara ghafla rafiki yake Ugo anamwambia Jamali, ex wako amekuletea hii zawadi, amesema uipokee. Oya mwanangu, sikia, ex wako amekuletea bonge la mazawadi mwanangu Jamali. Kwanza cheki huo msaa mwanangu. Oya, huu msaa ni msaa wa dunia nzima. Lakini hiki chuma Jamali kinamwambia, mimi sitaki hizo zawadi, labda beba wewe. Ha, kweli mwanangu, mimi nibebe huu msaa? Oya, ndio maana mwanangu Jamali, mimi nakukubali kinoma. Yani wewe noma ujue, yani wewe mwanangu sana. Oya, yani mimi na wewe urafiki hatuwezi kuachana. Basi huku upande wa pili kwa dada Harriet analazimishwa kinoma na huyu tajiri, lakini Harriet hana hisia naye kabisa. Huyu dada ana miss ex wake. Harriet amekaa hapa mjengoni kinyonge kinoma, ana miss Jamali. Leo Jamali akiwa mtani, huyu mama mtu mzima anakuja tena. Jamali, Jamali naomba tuzungumze. Nishakwambia sitaki shobo na wewe, nitakulima mabao, embu toka hapa. Basi huku upande wa pili ni kwa dada Harriet, analazimishwa na huyu tajiri aingie kwenye maji kuogelea. Mme wangu, mimi nishakwambia siwezi kuogelea, embu ingia kwenye maji. Mi siwezi bwana. Mi siwezi kuogelea.
Mimi naogopa eti. Embu ingia kwenye maji, embu njoo hapa. Huyu tajiri Oscar anamlazimisha Harriet, na Harriet hajui kuogelea, na huyu tajiri anamwambia Harriet atamtafuta mwalimu amfundishe kuogelea. Nakwambia nitakutafutia mwalimu akufundishe kuogelea, na hautaki kunipa mzigo hapa ndani eh? Sikia, huo mzigo utanipa tu, mimi nakwambia. Basi siku ambayo inafuata hapa mjengoni ameletwa huyu msela Ugo kumfundisha huyu dada kuogelea, na kasi ataanza kesho kuja kumfundisha Harriet kuogelea. Basi msela Ugo anaenda gym, yuko na mwanae sana Chuma Jamali. Chuma Jamali ana mawazo kinoma. Ugo anamuuliza, Jamali, unawaza nini? Mbona kama mwanangu una mastresi kinoma? Sikia nikwambie, mi sasa hivi nimepata kazi ya kwenda kumfundisha huyu demu mmoja, ni demu wa tajiri, namfundisha kuogelea. Hiyo kazi naanza kufanya kesho. Basi kesho yake huyu msela Ugo anajiandaa ile tayari kabisa kwenda kumfundisha Harriet, lakini da, amechelewa. Akiwa kwenye bajaji inaenda spidi kinoma, mara ghafla anapata ajali na Ugo anatembelea magongo, anakuja kwa mwanae, anamwelekeza, oya mwanangu, nenda mbadala wangu ukamfundisha huyu dada kuogelea, tusiache hizi pesa ni nyingi mno. Basi kweli Chuma Jamali kinakubali, kinafunga safari mpaka hapa mjengoni, lakini mara ghafla kinafika hapa mjengoni, da, mbona huyu mwanafunzi wangu ni ex wangu Harriet? Na Harriet anashangaa kinoma, mbona huyu mwalimu wangu ni ex wangu Jamali, halafu namisi kinoma, yani namisi mikono ya huyu kaka. Basi Jamali alitaka kugoma kazi, lakini baadaye nakubali, niko tayari kufanya hii kazi. Basi Jamali anarudi kwa msela wake Ugo, analalamika kinoma, kwa hiyo mwanangu umenipa kazi ya kwenda kumfundisha ex wangu, lakini Jamali tulikuwa hatuna hela na hiyo pesa ni nyingi mzee, hatuwezi kuiacha hiyo pesa. Basi siku ambayo inafuata Chuma Jamali kinaanza hii kazi ya kumfundisha huyu dada kuogelea, na huyu dada ni ex wake na huyu tajiri hajui. Wanafundishana kwenye maji, wanafurahia kinoma hao wawili. Oya, ilikuwa sio poa. Baadaye Harriet akiwa hapa chumbani anamisi kinoma Jamali alivyokuwa anamfundisha kuogelea. Anamwita mdada wa kazi, una muda gani tangu umeanza kufanya kazi hapa ndani? Kama nina mwaka hivi. Basi we dada wa kazi ni mkarimu, halafu wewe ni mzuri sana. Basi siku ambayo inafuata hiki Chuma Jamali kinaendelea kumfundisha Harriet kuogelea. Harriet anapenda kinoma, anamisi michezo, anakimisi hiki chuma, lakini hiki chuma hakitaki shobo. Harriet anakamata simu, anaandika bonge la meseji, amemisi Jamali, lakini Jamali hajali msee. Basi Harriet siku ambayo inafuata anamweleza ukweli wote huyu mdada wa kazi kwamba yule mwalimu wake wa kuogelea Jamali ni ex wake, na zamani walikuwa wanatembea pamoja, walikuwa wanafurahia kinoma. Hili penzi la Jamali pamoja na Harriet lilikuwa ni tamu kinoma, na huyu dada Harriet anamisi Jamali, anamweleza huyu dada wa kazi amsaidie kutoroka na amfichie siri atakapotoroka hapa mjengoni. Basi Harriet anavaa nguo za mdada wa kazi, anatoka hapa mjengoni, anamchunguza Jamali, anamfuatilia anaishi wapi, na baadaye anajua leo hapa mjengoni huyu tajiri Oscar anaaga, anasafiri, anaondoka na anamwaga Harriet, atabaki na hao walinzi hapa ndani. Basi usiku ambao unafuata huyu dada Harriet anavaa nguo za mdada wa kazi, anatoroka hapa mjengoni tayari kabisa kwenda kwa Jamali, kwa sababu huyu dada amemisi kinoma utamu, amemisi kinoma mikuno. Oya, sio poa. Hiki chuma Jamali kinashangaa mara ghafla huyu dada Harriet huyu hapa mjengoni. Harriet anadai ya kwamba amemisi kinoma utamu, Harriet amemisi kinoma mikono ya Bruno Fernandes. Hiki chuma Jamali kilikuwa kinakuna mpaka sio poa. Oya, kilikuwa kinaikuna mpaka huyu dada Harriet anaitaka tena, na ndiyo maana leo katoroka ushuani, amekuja kwa Jamali anaitaka tena, lakini Jamali anamwambia Harriet, sikia, ona ulivyoniacha, uliniacha ukaenda kwa huyu tajiri. Lakini Harriet anamwambia Jamali amemisi kinoma na anampenda. Basi Harriet anakuja kurejea tena mjengoni, na hawa wawili wanapendana tena, wanakuwa wanawasiliana kinoma, wanakuwa karibu kinoma, wanajitia kama wanafundishana, kumbe wanakurana kinoma, wanakumbushia viporo. Oya, ilikuwa sio poa. Hiki chuma Jamali kinamkuna huyu dada Harriet kuda dadadeki sio poa, mpaka huyu dada ananogewa, anaganda geto kwa msela, hajarejea mjengoni. Sasa hapa mjengoni kwa Oscar leo mara ghafla amerudi, anashangaa hapa ndani huyu dada Harriet hayupo, na Oscar ni bonge la mafia. Anawaambia walinzi, embu Mtafutieni Harriet popote alipo. Na mara ghafla wanamfuma huyu dada wa kasi, anaongea na Harriet. Harriet, embu rudi nyumbani, rudi nyumbani mara moja, mme wako amesharudi, anakutafuta kinoma. Walinzi wanamfuma dada wa kasi, wanamwambia wewe, tukikupiga vizuri, tukikufinya vizuri wewe, mbona utasema Harriet yuko wapi? Kweli huyu dada wa kasi akasema Harriet yuko wapi? Na huku upande wa pili kwa Harriet, Jamari anamkimbiza, anampakia kwenye bajaji tayari kabisa Harriet arejee mjengoni. Lakini mara ghafla wazee wa Ngwasuma, kikosi cha kasi hichapa kinamnasa Jamali, wanapigana kinoma, lakini kwa bahati mbaya hiki chuma kimoja kinakamata bonge la kisu kinampiga Jamali. Da, huku mama yake na Jamari anapewa taarifa mwanae amechomwa visu na mama anashtuka kinoma. Huku upande wa pili Harriet amenaswa, lakini mara ghafla tajiri Oscar anaambiwa kumbe huyu mwanaume ambaye tumempiga visu alikuwa ni mtoto wa madam. Sasa huu ni msala, sijui tutafanya nini bosi Oscar. Na huku upande wa pili kwa huyu mama, kumbe huyu mama alikuwa anamtaka Jamali wazungumze, ni mama yake na Jamali anamsaidia, anamtibia na anamwambia Jamali anampenda kinoma kwa sababu Jamali ni mwanae. Basi baadaye kati ya Jamali pamoja na Harriet wako pamoja, wanapendana kinoma hao wawili. Basi baadaye mama yake na Jamali anakutana na mwanae, anamueleza alikuwa anampenda kinoma, ila alikuwa mbali naye kwa sababu huyu mama anahusika na kitengo cha kuchunguza wahalifu. Kazi yake ilimbana ikasababisha huyu mama akaondoka kwa mwanae, na sasa hivi mama ameshamkamata mhalifu Oscar, tayari amenaswa na yupo gerezani. Basi leo kati ya Jamali na huyu dada Harriet wanakuja kuambizana, wanapendana kinoma na hivi karibuni wataoana. Na mdogo wake na Harriet anamuomba msamaha dada huyu, mdogo wake ndio alimkutanisha Harriet na yule jambazi Oscar. Basi Harriet anamsamehe mdogo wake. Basi kati ya Jamali pamoja na Harriet wanaoana na maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza, eti ni kitu gani ambacho haujafundishwa na mtu yoyote yule, lakini sasa hivi umekuwa unakifanya vizuri kinoma. Na hii ni comment ya kwanza. Huyu anaitwa Elizabeth anasema wa pili, roboti, kwani haujui kwamba kuna mtu amefundishwa kunyanduana? Jamani, unanipa raha. Na huyu anaitwa Rizikisa anasema nimejifunza lugha ya Kiarabu bila kufundishwa na mtu, alhamdulillah. Yani kutokea pale nchini Kenya, anasema ananikubali sana na siku moja niende kuwatembelea. Big time kwake. Na huyu anaitwa Yungambile, big time kwa komenti yake. Na huyu anaitwa Mariam anasema nimejua tu ni wewe Mr. Roboti Roboti, big time kwake. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema DJ wangu kusaga mwana sikufundishwa na mtu, lakini amekuwa msagamwaji vizuri tu. Na huyu anaitwa Ostazi Rekapu anasema sijafundishwa kula. Na huyu anaitwa Fatma anasema kuchora picha mbalimbali sijafundishwa, ila nao nipo vizuri. Huyu anaitwa Ibrahim anasema yani brother Roboti nacheka tu. Na huyu anaitwa Momi anasema heri kucheka maana roboti wanikosha. Na huyu anaitwa Ibrasum anasema DJ. Na huyu anaitwa Jenife, big time kwa komenti yako. Lakini huyu anaitwa Scott Boy TZ1, big time kwa komenti yako. Lakini huyu anaitwa Peter, big time kwa komenti yako. Lakini huyu anaitwa Princess Nechi anasema mimi sijafundishwa kupika, lakini nikipika we kila mtu anajilamba, acha uongo. Na huyu anaitwa Mariam anasema mi kupika sikufunzwa, nimejifunza mwenyewe. Big time kwako Mariam. Na huyu anaitwa Emmanuel anasema kufanya mapenzi. Na huyu anaitwa Mariam. Haya Mariam, big time kwa komenti yako. Na Queen, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Omari anasema anaitwa Diana kutoka Burundi, nawapenda sana, umetufunza. Na huyu anaitwa Siombwa anasema ni kupika, hakuna mtu aliyonifunza, ila sasa najua kinoma, yani chakula changu ukila lazima ufungwe kamba. Haya, big time kwako Siombwa pia. Brinda, big time kwa komenti yako. Lakini da bahari yangu yako huyu hapa anasema sikuwahi kufundishwa kuendesha gari, but now nimekuwa dereva mzuri na pia nafundisha wengine. Big time kwako bahari yangu yako. Na huyu anaitwa Memea anasema ni mapenzi. Na huyu anaitwa Karen anasema movie nzuri ila imeisha vibaya. Lakini huyu anaitwa Alice, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Zaina, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Maria Muhinda, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Fatuma Juma anasema sijafunzwa kupika chapati, sasa nimekuwa mwalimu. Big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Oman anasema mapenzi pekee hiki kitu sijawahi fundishwa na sasa ni fundi hatari. Lakini huyu anaitwa Godi anasema kunyonga. Haya, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Safari anasema mapenzi sijawahi kufundishwa, hata mtu unajifunza mwenyewe mapenzi. Haya, big time kwako Safari. Na huyu anaitwa Nicole anaweka tu hizo emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Mbone anasema tu kulia, na huyu anaitwa Sadi, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Jackson anasema ni Jackson Saha, hii ni noma. Na huyu anaitwa Omani anasema kusonga ugali. Na huyu anaitwa Yuza anasema nimejifunza kuchora peke yangu. Na huyu anaitwa Saidi anaweka tu hizo emoji pamoja na kopa. Na huyu anaitwa Hashim anasema kusagamua. Na huyu anaitwa Pacha anasema kupika vyakula mbalimbali. Na huyu anaitwa Lilian anasema kufanya biashara. Na huyu anaitwa Aliso, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Vanessa anaweka tu hizo kopa, big time kwa comment yako. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo. Na kama haujadondosha comment bado, hebu niambie hapo chini kwenye comment, eti ni kitu gani ambacho umeshaambiwa sana kina madhara sana, lakini wewe hicho kitu imekuwa ni ngumu kwako kuacha. Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Lakini pia usisahau kunifollow pale Instagram, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye, I'm out here guys.